Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo kwa muwafikisho wake Allah tabaraka wa taala tutazungumzia alharqu fil manami, unapoota unaungua moto katika usingizi. Ndoto hii ya bashiri nini? Tarmuzu ru'yatul harqi fil manami ila dharari wal adha. Unachotakiwa kufahamu, yeyote anayeota ameungua moto usingizini, basi atambue kwamba ndoto hii inaashiria kupata madhara na maudhi. Ima inawezekana madhara hayo ukayapata kutoka kwa binadamu wenzako au ukayapata kutoka kwa majini. Almuhimu, ndoto ya kuungua moto siyo ndoto nzuri katika ulimwengu wa ndoto. Waman raa annahu ihtaraka bilmai sakhini fil hulumi, na mtu yoyote atakayelala akaota ameungua na maji yaliyochemshwa, fahadha yadullu ala almaradhi shadidi, ndoto hii inajulisha ya kwamba mtu huyo atafikwa na maradhi makubwa, na inawezekana maradhi yenyewe ikawa ni maradhi ya kibaiolojia au yale maradhi yanayosababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani. Bado tunazidi kusisitiza kwamba unapoota umeungua na moto usingizini, jua kwamba ndoto hiyo si nzuri. Wa ahyanan tadullu ala iqabi min sultan, na wakati mwingine ndoto hii ya kuota unaungua na moto inajulisha juu ya kupata adhabu kutoka kwa mtawala. Neno mtawala ni neno pana. Yawezekana una kesi mahakamani na imefikia wakati wa hukumu na ukaota ndoto kama hii, basi jua kwamba utapata adhabu kutoka kwa hakimu. Anaweza akakuhukumu kifungo au akakuhukumu faini au akakuhukumu kushindwa. Almuradi, ndoto hii wakati mwingine tadullu ala iqabi min sultan, inajulisha juu ya kupata adhabu kutoka kwa mtawala. Yawezekana ukawa unafanya kazi mahala kukatokea mzozo baina yako wewe na bosi wako, basi huenda ukapata adhabu kutoka kwa bosi wako. Wa idha raaita annaka ihtarakta bizaiti fil manami, lakini utakapolala ukaota umeungua na mafuta ya moto usingizini, imma palikuwa panapikwa kitu, panakaangwa kitu, basi wewe ukaungua na mafuta ya moto, fahadha yadullu ala taarudhi lisihri wal maradhi, basi ndoto hii jua kwamba inabashiri huenda ukafikwa wewe na uchawi au maradhi. Kuungua kwa mafuta si ndoto nzuri. Lakini tunapomtazama mwanawachuoni Muhammad ibn Sirini rahimahullah alipofasiri ndoto ya kuungua kwa moto, yeye naye akasema yadullu ala dharari wal adha alladhi yusibuhu rai, ni ndoto inayojulisha juu ya kufikwa na madhara au maudhi yule aliyeota. Wayakunu biqadari lharqi, na yeye akaeleza akasema madhara yenyewe na maudhi yenyewe ni kulingana na ule ukubwa wa jeraha linalotokana na moto. Ikiwa jeraha linalotokana na moto ni kubwa, Basi hata madhara yenyewe yatakayokufika yatakuwa ni makubwa, na inawezekana madhara haya yakakufika kwenye afya yako. Kama ni maradhi, basi maradhi yatakuwa ni makubwa. Lakini yawezekana pia madhara haya yakawa katika milango yako ya mali. Kama ni kupoteza mali, basi madhara yake yatakuwa ni makubwa mno. Lakini wakati mwingine madhara haya au maudhi haya yanaweza yakenda katika biashara yako au katika ndoa yako au katika mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Muhimu, tunarudi pale pale, kuota unaungua kwenye ndoto si jambo zuri. Waman raa annahu usiba biharqin fi kamili jasadihi, na yeyote atakayelala akaota mwili wake wote umeungua moto, fahadha yadullu ala musibatin yusibuhu, ndoto hii moja kwa moja inabashiri juu ya msiba atakaoupata huyo muotaji. Kuota umeungua kiwiliwili chote ni jambo baya kabisa katika ulimwengu wa ndoto. Waman raa shakhsan yahtariqu binnari wa yutaadhabu fihi, na yeyote atakayelala akamuota mtu yuwaungua moto na akiadhibiwa kwenye huo moto, yadullu ala irtikabihi dhunubi wal maasi, basi ndoto hii inabashiri juu ya kupandanishwa kwake madhambi na maasi. Huyo ulimuota basi anafanya sana madhambi, anafanya sana maasi. Kwa hiyo yawezekana ndoto hii ikawa ni hoja kwake yeye, mwambie e bana, mnasihi, acha maasi, acha madhambi, kesho yaumul qiyama kuna kadha wa kadha. Huenda inaweza ikawa ni sababu ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harqu thiyabi fil manami, lakini mtu anaweza akalala akaota nguo zake zimeungua. Yadullu ala fuqdani shakhsin aziz, kwa sababu nguo ni kitu kinachopendeza mno, ukaota kinaungua, maana uliinunua ukiipenda. Hii ni dalili ya kumkosa mtu unayempenda, mtu ambaye ni mheshimiwa mno kwako wewe. Kwa hiyo ndoto pia ya kuunguliwa na nguo sio ndoto nzuri, kwa sababu inabashiri kumkosa mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha yako. Waman raa shahra yahriqu fil manami, na yeyote atakayelala akaota nywele zikiungua, fa innahu yakhudhu bil amali almunkar wal batil, hakika mtu huyo amejiotea kuingia katika kufanya maovu na mambo ya batil. Ukiota ndoto nywele zako za ungua, basi jua kwamba wewe utaingia katika kufanya mambo ambayo ni munkarat, mambo maovu, mambo ya batil. Kwa vile vile hii inaweza ikawa ni hoja kwako wewe kuchukua tahadhari usiingie katika mambo hayo. Waman raa biharqi shayatin, na yule ambaye amelala ikamwijia ndoto anawaona mashetani wa kijini wanateketea kwa moto, yadullu ala najati min a'mali sihiri, hii ni dalili inaonyesha kwamba mtu huyo ataokolewa kutokana na matendo ya kichawi, kwa sababu mchawi hawezi kufanya uchawi mpaka amtumie shetani wa kijini, kwani huyo shetani wa kijini ndio wakala wa wachawi. Kwa hiyo ukilala ukaota shetani anateketea kwa moto, ni wazi kwamba wewe Allah amekunusuru kutokana na sihiri, yani uchawi. Na inawezekana ikawa ni sihiri inayotokana na huyo huyo khadimu sihiri, jini anayetumikisha uchawi katika mili ya binadamu. Wa ru'yatu harqi alqitati fil manami, mtu mwingine anaweza kulala akaota mapaka yanateketea kwa moto. Kuota mapaka wanateketea kwa moto ni dalili kwamba wewe unaepushwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na vitendo vya kishirikina, lakini pia unaepushwa na uchawi. Ni dalili ya kupata ushindi kuona mapaka wanateketea kwa moto katika ndoto. Walihtiraku bilmikiwati fil manami, mtu mwingine anaweza akalala akaota anachomwa na pasi usingizini, pasi ya moto imechemshwa, mtu pengine anampiga pasi ambayo ni ya moto katika mwili wake. Yadullu ala al-af'ali wal a'mali sayyi'a, ndoto hii inabashiri juu ya matendo mabaya anayoyafanya. Tena inabashiriwa na ile aya iliyoko katika surati Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashiruhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa dhuhuruhum wa juluduhum hadha ma kanaztu li anfusikum fadhuqu bima kuntum taknizun. Wale ambao wanaweka akiba dhahabu na fedha huko benki hawazitoi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anasema fabashiruhum bi'adhabin alim, wape habari ya kwamba wana adhabu iumizao. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku ambayo dhahabu na fedha zitachemshwa katika moto wa Jahannam. Fatukwa biha jibahuhum, kisha watapigwa pasi ile miili yao na migongo yao na ngozi zao, kisha waambiwe hadha ma kanastu li anfusikum, haya ndiyo mlioyaweka akiba kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuku bima kuntum taknizun, onjeni vile mlivyokuwa mkiviweka akiba. Na ndiyo maana wafasiri wa ndoto wakasema ukilala ukaota unapigwa na pasi ya moto kwenye mwili wako, basi jua kwamba wewe umepandanisha matendo mabaya, na ndoto hii inakuwa ni hoja kwako wewe, unatakiwa utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman raa annahu huriqa bilfahmi, na mtu ambaye amelala kisha ikamwijia ndoto anaungua kwa kaa la moto, kaa la moto linamchoma sehemu yoyote katika mwili wake, fa innahu yusibu malan haraman, hakika huyo muunguaji kwenye ndoto yaonekana kwamba atakwenda kuchukua mali ya haramu, atapata mali ya haramu. Kwa hiyo anatahadharishwa kupitia ndoto asije akafanya jambo hilo. Wa ru'yatul harqi bil kahrabai, kuna mtu mwingine amelala ikamwijia ndoto amepigwa na shoti ya umeme. Tadullu ala alkhawdhi bilfitani, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo nyingi tena kubwa, na inawezekana ikawa ni upande wa mali zake au biashara zake au katika ndoa yake au mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Kwa hiyo kuota unapigwa shoti ya umeme usingizini si jambo zuri. Ukipata ndoto kama hii na zingine zinazofanana na hizi, jitahidi sana kufanya zile dua za dafuul balai wal afat, dua kwa ajili ya kuondosha mabalaa na maafa. Na kama hujui basi waendee wajuzi ili waweze kukufanyia, kwa sababu miongoni mwa malengo ya kuletewa ndoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni jambo la kheri ufanye harakati ya kuliendea, na kama ni jambo baya basi ujue namna ya kuliepuka jambo hilo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, wanachotakiwa kukifanya ni kufanya tu zile dua za dafuul balai wal afati, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na mabalaa haya. Wa ru'yatul harqi bil ma'i sakhin, mtu mwingine aweza kulala akaota anaungua na maji yaliyochemshwa. Hapo mwanzo tumezungumzia kuungua kwa moto, kupigwa na shoti ya umeme, kuchomwa kwa pasi ya umeme au pasi ya mkaa. Sasa hapa tunazungumza kuota unaungua na maji yaliyochemshwa. Tadullu ala almaradhi shadid, ndoto hii inajulisha juu ya kufikwa na maradhi makubwa. Ukiota umeungua na maji yaliyochemshwa ni dalili inayoonyesha kwamba utafikwa na maradhi makubwa. Na maradhi inawezekana ikawa ni yale ya kawaida au yale yasiyokuwa ya kawaida. Ya kawaida ni yale yanayosababishwa na malighafi za kibaiolojia. Yasiyokuwa ya kawaida ni yale yanayosababishwa na miguso ya kishetani au miguso ya kichawi au hasadi za watu na vijicho, kwa sababu na vyenyewe pia vinaweza vikasababisha maradhi. Pia mwenye ndoto hii naye anatakiwa achukue tahadhari kubwa. Waman raa annahu yashrabu almaa sakhina wa yahtariqu, na yeyote atakayelala akaota anakunywa maji yaliyochemshwa mno, naye yanamuunguza mdomoni mpaka kwenye koromeo. Fahadha yadullu ala alghammi shadidi yusibuhu, ndoto hii inajulisha ya kwamba mtu huyo atapatwa na dhiki kubwa katika maisha yake. Tunapozungumza neno dhiki ni neno pana, yawezekana dhiki hiyo ikatokana na maradhi au ugumu katika mali au ugumu katika biashara au katika ndoa na mambo mengine yanayofungamana na haya. Wa ru'yatul harqi inda alistihmami bilma'i sakhini, kuna mtu mwingine amelala anaota anakwenda bafuni kuoga maji ya moto yaliyochemshwa, Lakini pale anapoanza kujimwagia tu, kumbe yale ni maji ya moto kupita kiasi, yakawa yanamchoma, yakawa yanamuunguza. Tadullu ala al-inghimasi birradhila, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atatumbukia, atazama kwenye mambo ambayo ni ya udhalili, mambo ambayo ni duni, ambayo hupelekea akadhalilika na heshima yake kushuka. Kuota unaoga maji ya moto sana yanakuchoma, ndoto hii pia sio ndoto nzuri. Wa ihtiraqu bilma'i sakhini inda ghaliyihi, lakini mtu mwingine anaweza akalala akaota anaungua na maji yaliyochemshwa, lakini yanamuunguza maji hayo pindi alipokuwa akiyachemsha, kwa bahati mbaya yakamwagikia. Yadullu ala sa'i bilbatil, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atafanya juhudi kuyaendea mambo ya batil. Pia ndoto hii inakuwa kwake yeye ni hoja, anatakiwa achukue tahadhari na arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha halimta biharqi yadaika bilma'i sakhin, lakini unapolala ukaota mikono yako imeungua na maji yaliyochemshwa, pasiungue kwenye kiungo kingine chochote cha mwili wako isipokuwa ni mikono imeungua. Hadha yadullu ala sharri wal adha lil akharin, ndoto hii inabashiri kwamba wewe utawafanyia shari na maudhi watu wengine, utawadhuru. Na Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamepata salama Waislamu wenzie kutokana na mkono wake na ulimi wake. Sasa ndoto kama hizi zinabadilika kuwa ni hoja kwako wewe, unatakiwa uchukue tahadhari, usiwafanyie shari na maudhi watu wengine, na hasa Waislamu wenzio. Kwa hiyo kuota mikono yako imeungua kwa maji yaliyochemshwa kunajulisha juu ya shari na kero utakazozifanya wewe kuwafanyia watu wengine. Wa ru'yatu ihtiraqi rijlaini bilma'i sakhin, na mtu ukilala ukaota miguu yako imeungua na maji ya moto, yadullu ala dharari fil a'mal, ndoto hii inajulisha juu ya madhara utakayoyapata katika kazi zako. Maana ukishaungua ile miguu na ndiyo inayotembea kwenda kwenye kazi, ina maana wewe tayari umekushatezwa nguvu juu ya kazi zako. Kwa hiyo pia ndoto hii sio nzuri. Na inawezekana madhara haya yakanasababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani, au tayari watu wamekwisha kuhusudu na kukudhuru kwa macho yao. Lakini pia ihtiraqul malabisi binnari fil manami, mtu mwingine kalala anaota nguo zake zinaungua. Bila shaka nguo ni kitu kinachopendeza na mpaka unanunua umeipenda ile nguo. Sasa unalala unaona nguo inaungua, nguo inateketea kwa moto, yadullu ala zawali alafya. Ndoto hii inajulisha juu ya kuondoka kwa afya yako, kwa sababu afya ni kitu chenye thamani, afya ni kitu kinachopendeza, kama ambavyo wewe unapenda ile nguo na nguo inakustiri kutokana na utupu. Sasa ukaota nguo inaungua, hii ni dalili inayoonyesha kwamba afya yako itaondoka. Inawezekana ikaondoka kwa sababu zinazosababishwa na malighafi za kibaiolojia, lakini wakati mwingine ni husuda za watu au macho ya watu au watu wamekushikia uchawi au kukurushia mashetani. Wahtiraqu jismihi binnari fil hulumi yadullu ala su'il khatima. Lakini mtu anapoota mwili wake unaungua na moto, ndoto hii inajulisha juu ya kupata mwisho mwema. Na sisi siku zote tunafundishwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie husnul khatima, na hii ni kwa sababu innamal a'malu bil khawatim, matendo yote yanatazamwa mwisho. Sasa wewe ambaye umelala ukaona mwili wako wote unaungua kwa moto, hii ni dalili inaonyesha kwamba utapata mwisho mbaya, waliyadhu billah. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na jambo hilo, kwani ni jambo baya kabisa. Unaweza ukapata suul khatima kwenye ndoa yako, mwisho mbaya. Lakini pia inawezekana hii suul khatima ikawa kwenye biashara yako, ukaishia mahala pabaya. Lakini wakati mwingine unaweza ukapata suul khatima kwenye kazi yako. Si lazima tu wakati ule unakufa, hata kwenye jambo lako wewe unaweza ukapata suul khatima. Na hii inaweza ikawa inasababishwa na watu wabaya, wachawi, mashetani, mahasidi na wenye vijicho. Na ndio maana tunasema unapopata ndoto kama hizi, jitahidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala zile dua za dafuul balai wal afat. Haya ni mabalaa, haya ni maafa, Na hayaondolewi isipokuwa kwa dua. Na ndio maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba wake, nyinyi maswahaba wangu, mtu yoyote anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, basi anaweza akamjibu kwenye moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, imma ayuajila da'watahu, anaweza akamlipa pale pale, ile anamaliza kuomba tu naye anapewa. Hiyo ni hali ya kwanza. Lakini hali ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wa imma an yudakhirahu ila al-akhirah, anaweza akamtunzia yale maombi yake akaja akamlipa akhira, jambo ambalo wengi hatupendi. Lakini mwisho akasema, wa imma an yasrifa anhu su'a mithlaha, anaweza akamuondolea mabalaa na maafa yanayolingana na ukubwa wa dua aliyoiomba. Aliposema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamwambia Mtume, idhan nukthira ya Rasulullah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waliposema hivyo, Mtume akawaambia, fallahu akthar au Allahu akthar, mkizidisha Mungu naye pia anazidisha. Sasa ndoto kama hizi zinazobashiri mabalaa makubwa, namna ya kuyaepuka mabalaa haya ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kubwa kubwa za dafuul balai wal afat, kuondosha mabalaa na kuondosha maafa. Lakini pia hulumul harqi bin nari wal maut, mtu mwingine anaweza akalala akaota anaungua na moto mpaka anafikwa na kifo. Yadullu ala alfasadi fi din, ndoto hii inajulisha juu ya uharibifu anaofanya katika dini. Na hata ukamwotea mtu mwingine anaungua na moto mpaka mauti yanamfika, basi wewe utakuwa umemwotea kwamba mtu huyo kuna uharibifu anaofanya katika dini. Wa idha raaita annaka ihtarakta binnari watashawahata fil manami, na utakapolala ukajiotea wewe mwenyewe waungua na moto na moto umekubabua mwili wako wote, yadullu ala inkishafi asrarika baina nasi. Wakati mwingine ndoto hii huwa inabashiri kwamba siri zako zitafichuka, zitakaa wazi, yani siri zako baina ya watu zitakaa wazi, utakashifika wewe. Pia ndoto hizo sio nzuri. Lakini ndoto ya mwisho katika darasa yetu ya leo, ru'yatu harqil mayiti binnari, ni mtu umemuotea, yani ni mtu alokufa lakini ukamuotea anaungua na moto. Tadullu ala kathrati dhunubihi wa athamihi, ndoto hii inajulisha juu ya kukithiri, juu ya wingi wa madhambi yake na makosa yake. Yani mtu kishatangulia katika maisha ya barzakhi, wewe umelala akakuijia kwenye ndoto unamuota anaungua na moto, basi ndoto hii inajulisha juu ya wingi wa madhambi yake na makosa yake. Unachotakiwa ni kumwombea dua, soma Qur'ani kisha ziwasilishe zile thawabu kwake yeye, au mtolee sadaka. Ni mambo yote haya yanajuzu kabisa. Wakati mwingine ndoto hizi zinakuja zikiwa ni hoja kwetu sisi, tunaambiwa tufanye baadhi ya mambo muhimu. Ndugu zangu, tusidharau ndoto, kwani ndoto zina umuhimu mkubwa katika maisha yetu. Na kuna wengine hawaoti kabisa, wasiridhike na hali hizo. Na kuna mwingine anaota lakini ikifika asubuhi ameghafilika, amesahau. Hii ni hatari. Ndoto unaonyeshwa jambo zuri, ufanye harakati ya kuliendea, lakini unaonyeshwa jambo baya, ufanye harakati pia ya kulikimbia, ya kuliepuka lile jambo. Unaendeaje jambo zuri na hali ya kuwa huoti? Unaliepukaje jambo baya na ile hali huoti? Kwa hiyo tusiridhike. Iko siku hapa tutafundishana namna gani tufanye ili kufungua ndoto zetu tuweze kuota, na kama tunaota tunasahau tufanye nini ili kumbukumbu zipate kurejea, kumbukumbu za ndoto zetu. Muhimu, Abu Jadawi Islamic Dua Center kinajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wale ambao wamekumbwa na matatizo mbalimbali tofauti tofauti kwenye afya zao na kwenye maisha yao kwa ujumla. Tunapatikana jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya au lilipohamia soko kuu, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Kwa wale ambao wanahitaji kuonana na sisi private, utakuja pale ofisini utapewa utaratibu. Lakini pia tunazo dua za majmuu. Dua hizi za majmuu ni dua za bure, hakuna gharama yoyote anayetozwa mtu.
Dua hizi zinafanyika kila siku ya Ijumaa jioni na siku ya Jumamosi jioni na siku ya Jumapili asubuhi. Hizi ni dua za bure. Una mambo ambayo umeyagundua kupitia ndoto unazoota, njoo siku ya Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi, utie nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mabalaa ambayo huenda yangekufika siku za usoni na umeyaona kupitia ndoto. Lakini jengine, kwa wale ambao wanahitaji kutafsiriwa ndoto zao, huenda hatujagusa katika darsa zetu hizi, hatujagusa ndoto wanazoota na wanahitaji tafsiri ya ndoto, wanaweza kuomba kuungwa kwenye gurupu ya tafsiri ya ndoto Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Unaombaje kuungwa? Niandikie meseji kupitia namba hizo zinazopita katika skrini yako. Nitumie meseji kwa njia ya WhatsApp, shekhe, naomba uniunge. Mimi nitakuunga. Nikishakuunga kwenye skrini ya simu yako utaona grupu limeapia ambalo limeandikwa Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Ukishaona we ingia humo, uliza kwa maandishi, mimi nitakuja chini nitakujibu biidhnillahi alkarim. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya tunayojifundisha, lakini pia atujalie muwafikisho, kwani yeye ndiye waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.